Kwa majina anaitwa Frederick Justin, ni mwanachama wa Chadema. Nimeungana na wanachama wenzangu ambao tumekuja leo makao makuu ya chama kwa ajili ya kumchukulia mwenyekiti wetu taifa, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Tumeamua kufanya hivyo kwa sababu mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe ni mtu ambaye ametuvusha katika hali ngumu ya kisiasa ambayo tumepitia tangu 2015. Chama kimekuwa kimepitia katika wakati mgumu, wanachama wamekuwa wakisumbuliwa, wanachama wamekuwa wakihama, wanachama wamekuwa wakiuawa, wamekuwa wakipigwa risasi hadharani. Lakini yeye bila kuyumba, bila kutetereka, amekuwa ni mtu imara, amesimama na chama katika hali zote hizo, milima na mabonde amepanda na kushuka na sisi. Hivyo tukaona kwa sababu yeye amekiamini chama na sisi wanachama tumemwamini. Kwa hiyo ni imani yetu atatuvusha kwa miaka mingine mitano. Kwa hiyo tumeungana na wanachama wote nchi nzima ambao wamechangia hela ambazo zilishatangazwa pale, kiasi ambacho kimechangiwa. Tumemchukulia fomu na tunasema mwamba Freeman Aikaeli Mbowe atatuvusha kwa miaka mingine mitano kwa sababu ni mtu imara na makini.
Nyinyi mlijikusanya vipi wanachama na mkajishawishi kuweza?
Organization hii ilianzishwa na viongozi wa Chadema, Mheshimiwa Daniel Naftali ambaye alianzisha hii organization ya kumchukulia mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe fomu ambayo ilipewa jina la Mwamba Tuvushe. Kwa hiyo yeye ndo alianzisha akafanya organization, watu wakawa wanachangia kwenye mitandao, lakini pia kulikuwa kuna petition ambayo watu walikuwa wanaisaini, watu zaidi ya 28,000 wamesaini. Kwa hiyo ni mwenyekiti ambaye anakubalika, ni mwenyekiti ambaye ana nguvu, ana weledi. Tunaona tukienda naye miaka hii mingine mitano atatuvusha kwa uzuri kabisa.
Tunaomba tuambieni matumaini ya Mbowe kwa nyie wanachadema.
Kwa sisi matumaini yetu na matarajio ni makubwa. Chama kimekuwa kikikua hatua kwa hatua tangu mwaka 95 kiliposhiriki uchaguzi wa kwanza mpaka leo. Wabunge wamekuwa wakiongezeka, madiwani wamekuwa wakiongezeka, tofauti na mwaka huu ambapo kulikuwa kuna ubakaji wa demokrasia katika ngazi ya serikali za mitaa. Ndio unaona kabisa kwamba tulisuswa na kuondolewa katika zile chaguzi, lakini tulikuwa tunaenda kuchukua mitaa mingi kwa sababu asilimia 85 ya wagombea wa Chadema walikuwa wamechukua fomu nchi nzima. Kwa hiyo unaona ni kwamba chama kipo imara na kinazidi kukua siku hadi siku.
Kwa majina naitwa Mwajuma Hussein Kileta, ni katibu BAVICHA jimbo la Segerea. Sisi kama vijana wa jimbo la Segerea tumejitoa, tumejipanga vizuri kisawasawa kuja kumchukulia mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Mbowe, kuja kumchukulia fomu ya kugombea mwenyekiti. Kwa nini tumejitoa vijana wa jimbo la Segerea? Kwanza ni mwenyekiti ambaye tuna imani naye, tunajua hanaweza. Ndio maana tumewahi kumchukulia mwenyekiti wetu fomu kwa ajili ya tuongoze, atuvushe miaka mitano tena mingine baadaye. Kwa nini tunasema tumekuja kumchukulia fomu mwenyekiti wetu Mbowe? Cha kwanza tuna imani naye, tunajua hataweza kutuuza. Tumelifanya hili kwa ajili ya kuepuka mamluki kuingia katika chama chetu. Ndio maana tumesema Mbowe tano tena. Tumesema Mbowe tano tena. Vijana kama wa jimbo la Segerea tukajiandaa vizuri siku ya leo kuungana na vijana wenzetu wa majimbo mengine kwa kushirikiana wote kwa pamoja, na tukatoka kwa umoja kama umoja huu ambao unauona ambao tuko hapa kuja kumchukulia mwenyekiti wetu fomu. Hatuna mengi sana vijana wa jimbo la Segerea.
Hilo kwenu watu wa Segerea, Mna wasiwasi na mamluki kuingia kwenye chama cha Chadema.
Ndio. Ndio.
Kuna utaratibu wa kupata viongozi ambao hawako sahihi, ambao wanachaguliwa na wanachama, unahisi
Hapana. Hakuna huo utaratibu.
mamluki yanaingia?
Yaani mamluki, ninavyosema mamluki, mimi naweza nikawa ni mwanachadema kindakindaki na nikasema nataka nigombee nafasi ya uwenyekiti wa taifa, ila bado watu wakawa hawana imani na mimi. Mbowe ni mtu ambaye ameanza kutuongoza muda mrefu sana, sababu tuna imani naye, tuna imani na Mbowe.